Upande wa utetezi katika kesi ya kujeruhi na kutoa lugha chafu kupitia kwa wakili Edward Chua anayewatetea walalamikiwa hao Bharat Nathwan na Sangita Bharat, jana aliwasilisha maombi mbele ya hakimu mkazi mkuu Aaron Lyamuya wakati kesi hiyo ilipokuwa ikiendelea kwa hatua ya ushahidi. Kiran Ratilal awasilishe kipande kifupi cha video kinachoonyesha alivyotumbukizwa kwenye ndoo ya mchanganyiko wa saruji. Hata hivyo, katika hatua za kisheria, wakili wa upande wa utetezi alimuomba shahidi huyo kuonesha kipande cha picha mjongeo, yani video clip inayoonyesha tukio la kupigwa na kutumbukizwa katika ndoo yenye saruji ili kujiridhisha na mazingira halisi ya tukio zima na eneo, jambo ambalo mlalamikaji hakuwa na ushahidi huo kwa wakati huo. Katika usikilizaji wa kesi hiyo, ilielezwa mahakamani hapo kuwa eneo linalodaiwa kufanyika tukio hilo kuna zaidi ya wakazi 40, lakini cha kushangaza hakuna hata mtu mmoja aliyejitokeza kuamulia ugomvi unaotajwa kutokea siku hiyo, jambo ambalo wakili wa upande wa utetezi alionyesha mashaka. Hata hivyo, ilielezwa kuwa aliyekuja kuamulia ugomvi huo ni msimamizi wa jengo la makazi hayo ambayo sio mkazi wa eneo hilo, jambo ambalo pia lilizua viulizo vingi. Uendeshwaji wa kesi hiyo umechukua sura mpya baada ya kubadilishwa kwa wakili wa serikali wa utetezi wa upande wa mashtaka, wakili Grace Mwanga, na kuletwa kwa wakili mwingine kutoka Dodoma, wakili Faraja Nguka, kuendelea na uendeshwaji wa kesi hiyo. Walalamikiwa wa kesi hiyo ni wanandoa wawili, Bharat Nathwan mwenye umri wa miaka 57 na Sangita Bharat mwenye umri wa miaka 54, wakituhumiwa kutenda makosa ya kujeruhi na kutoa lugha chafu dhidi ya mlalamikaji anayetajwa kwa majina ya Kiran Ratilal, tukio lililotajwa kutokea katika mtaa wa Mlima Kisutu, jengo la Lohana, Dar es Salaam, huku ikitajwa makosa hayo kutendeka mnamo Julai 21, 2023. Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa kwa mara nyingine tena mnamo Agasti 30 mwaka 2024 majira ya saa 3 asubuhi, ambapo mashahidi wengine kwa upande wa mashtaka husikilizwa zaidi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.